Nimekuwa nikikuja kanisa hili na tulipoambiwa mnaenda rotation, sikujua ni wapi nitaenda, lakini ilipofika tukaitwa majina, nikajikuta nimekuja kanisa AIC Kabarnet Farm, na nikashukuru Mungu sana, maana mchungaji wenu ni rafiki yangu. Tunakuanga hapa katikati ya wiki, tunakuanga hapa kanisani, tunakuanga huko field, tunakuanga huko darasa, na kazi yetu sana tunapokuwa hapa ni kuwaombea. Bwana asifiwe. Tumekuwa hapa na tukiombea washiriki, na siku ingine pia tunakuanga kanisa langu, na tunaingia ndani ya kanisa, tunaingia ofisi, tunaenda kiwanja na tunaingia pale kanisa darasa ya watoto, na kazi yetu sana ni kuombea wale. Tukiingia kanisa tunaombea washiriki, tukiingia huko nje tunaombea wale wanacheza pale, na tukiingia Sunday school tunaombea wale, na tukiingia pale kwa madhabahu na huko offices tunaombea viongozi wa kanisa. Bwana asifiwe. So ninashukuru siku ya leo sana. Na sisi tulipotumwa kwa TCC, sisi wote tulipewa one topic, na topic ambayo tulipewa ni topic ingine ambaye nikitaja labda wengine watajiuliza ni kwa nini tunaendelea na kuongea kwa hii topic yetu. Na ninashukuru sana kwa sababu sitaongea sana vile mnatarajia. Sisi wote tuliotumwa tunahubiri kuhusu utoaji. Bwana asifiwe. Giving. Na ninaposema kutoa, ninajua sasa tumekumbuka zetu, si ndio? Kitu ya kwanza tumekumbuka ni kutoa pesa. Ni kweli? Ni kweli?
Yes.
Ya, nikisema hivyo kutoa ni kukumbuka pesa, lakini siku ya leo siongei pale. Nitaongea mambo karibu tatu ambayo sisi Wakristo wale tulioitwa na Bwana tukikalia na kushikilia pale, kuna vile Bwana atatubariki. Bwana asifiwe. Kila mchungaji, kila kiongozi anapotumwa na kuambiwa hubiri kuhusu kutoa, hata kwa mawazo yangu, hata kwa yule mwingine anakumbuka kwamba mchungaji atasema tutoe pesa. Ninajua kutakuwa na mwisho kusema kutoa pesa, lakini kabla kutoa kuna mambo ambayo nataka Bwana atufunze siku ya leo. Nikisema kutoa, kwanza mtu anaweza sema unless nikuwe na kitu ya kutoa. Lazima mimi kwanza nikuwe tajiri, lazima mimi nikuwe na a lot of money ili niweze kutoa. Na tumeona kupitia huyu mama ni kwamba hakukuwa na kitu ya kutoa, lakini akasema ile kidogo ambaye niko nayo nitatoa. Kitu ambaye imetuumiza na imetuua kanisa washiriki ni kwamba ile tuko nayo, the 5 shillings ama ile kitu uko nayo kwa nyumba, unahesabu unaona ni kwamba hii itaishia watoto wangu, hii itatoshea shopping yangu, hii itatoshea only the family. Lakini sisi tukiona siku ya leo ni kwamba sisi tumebarikiwa na Mungu. Ukisimama na kujiona kwanza, you are alive, na hiyo ni kumaanisha kwamba I need to have something to give to God. Bwana asifiwe. Wakati umeamuka asubuhi na kuamuka na kusimama na ukute familia yako wote wako wazima, you must give something to God. Mara mingi tunasema lazima tukue na a lot of money. Ni lazima nikuwe na vitu mingi kwa nyumba ndio nipate ya kutoa. Tunaposema kutoa, saa zingine mtu anasema niko na kidogo na ni kama hata sina ya kupeana. Na kitu ambaye tutajifunza leo ni kwamba haijalishi ni nini uko nayo, haijalishi umeishi namna gani ndio utoe, lakini siku ya leo Bwana anatuhitaji sisi Wakristo tujitoe kwanza. Bwana asifiwe. Unajua kujitoa, mara mingi watu wanakumbuka pesa, lakini ili tuweze kufanya kazi ya Bwana na kufanya kwa njia mzuri ni kwamba mimi mwenyewe ni lazima Nijitoe kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kujitoa kwa Bwana, na wakati unajitoa kwa Bwana, unajitoa jinsi ulivyo. Sasa zingine tunasema ni mpaka mimi niokoke, ni mpaka mimi nikuwe kiongozi wa kanisa, mpaka mimi nikuwe mchungaji, mpaka mimi nikuwe mwalimu wa Sunday school ndio nijitoe. Bwana anatuhitaji tujitoe jinsi tulivyo, na ukijitoa kwamba Mungu, niko tayari unitumie, Bwana atakutumia jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Na ukichukua hiyo step ya kujitoa ya kwanza, kutoa maisha yako kwa Bwana. Na ningependa sana sisi wale tulioitwa na ambaye tunangojea kurudi kwake Yesu Kristo. Unajua kuna wale waliitwa na wamekaa kusimama hawajui mahali pa kwenda, lakini ninataka kuongelesha wale walioitwa na wako tayari kungoja kukutana na Yesu. Bwana asifiwe. Hawa ni wale waliitwa na wakaendelea kujua sana kuhusu huyu Yesu. Kuna wale waliitwa na tangu siku ile waliitwa bado wanasimama. Kuna wale waliitwa na tangu siku hiyo bado wanasema niliitwa, na asongi na hata aweze karudi nyuma na aendi mbele, anasimama nimeitwa. Wale walioitwa na Bwana wanahitaji kujitoa, kutoa maisha yao kwa Bwana. Na wale waliotoa maisha, wale walioitwa na Bwana, ukitoa maisha yako kwamba Mungu unitumie jinsi nilivyo. Na tunataka kujua kwamba Mungu anatujua. Bwana asifiwe. Hahitaji kwamba ninataka kwanza nijitakase. Ni kwamba Mungu anakujua kwamba wewe you are weak in this place and this place, na atakutumia jinsi. Hata ukiwa na hiyo uoga, ukiwa na anything that is not it is not pleasing even other Christians, Mungu anajua na atatumia wewe jinsi ulivyo, so long as wewe umejitoa. Bwana asifiwe. Mara mingi sisi tunashindwa na tunasema nitangoja mpaka nibarikiwe na mali ili niweze kujitoa kufanya kazi ya Bwana. Ninangoja mpaka nibarikiwe nikuwe kiongozi wa kanisa. Ninangoja mpaka siku moja nipewe kibali nikuwe mwalimu wa kikundi fulani. Bwana anataka tujitoe. The first thing chenye nitaka kuongea ni kwamba nitaongea kuhusu principles of giving. Ama kuna mambo kabla hatujatoa, kuna mambo ambayo tunahitaji kukumbuka. Points to consider in giving. Ninajua kuna principles mingi karibu 9, but mnikubalie niongee kuhusu tatu peke yake na nitamaliza. Bwana asifiwe. Kabla hatujatoa, nikisema kutoa, kuna mambo mengi tunahitaji kutoa, na ni mimi nimegusia sana kutoa maisha yako kwa Mungu. Ni kwa nini nimeamua sana kugusia kutoa maisha yako kwa Mungu? Ukijitoa maisha yako ama ukijitoa kutumika na Mungu ama utumiwe na Mungu, kuna vile Bwana anafungua baraka na utajikuta umetoa yale inatakikana kwa nyumba ya Bwana. The first point ni kwamba tumesomewa in Luke chapter 21 verse 1 to 4, na sitarudia, nitakuwa nikirefer tu na nyinyi mtakuwa mkifungua mkiangalia. Kitu ya kwanza ambayo tunahitaji kujua wakati tunatoa mali zetu, wakati tunajitoa, wakati tunatoa wakati wetu kwa Mungu, ni kwamba ni lazima tujue kwamba ili tusishindie kusema sina kitu ya kutoa. Lazima ujue ya kwamba God will supply our needs. Bwana asifiwe. Ni kwamba Mungu atatupea mahitaji yetu. Hata maisha yako wewe, hiyo maisha sio yako. Kwa hivyo ujitoe, kwa sababu hata what you have is not yours. Bwana asifiwe. Na ningependa niwakumbushe kwamba we will be lying if we say we don't have something to give. Sisi tutakuwa tukijidanganya tukisema sina kitu ya kupeana. The reason is we will be lying kwa sababu even what we have now sio yetu. Na sisi tumebarikiwa na mambo mengi, tumebarikiwa na vitu mingi na Mungu. Na ukiona huyu mama ni kwamba alisema I have only little enough for me alone. Nataka ili tukiendelea na kusema tujitoe Kufanya kazi ya Bwana, nitoe mali yangu, nitoe wakati wangu, na mimi mwenyewe nijitoe. Ni kwamba Mungu anajua amekupea kitu ya kupeana. Bwana asifiwe. So let us not cheat ourselves. Because when I'm standing the way I'm standing, unapokaa chini jinsi ulivyokaa, ni kwamba wewe mwenyewe unajijua. Na ukikaa hivi utasema sina ya kupeana. Bwana asifiwe. Utakuwa ukikaa na ukikumbuka the first thing, Mungu umenibariki. The first thing, Mungu umenikubalia nikuwe na uhai siku ya leo. Kwa hivyo Bwana, hata nitatoa shukrani ya kusema asante mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati tunasema hatuna kitu ya kusema na kitu ya kupeana, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ametupea hekima. Hata uingie nyumba ya Bwana na uimbe. Ambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya maisha yangu. Mungu, ninasema asante kwa sababu ya watoto wangu. Mungu, ninasema asante kwa sababu ya wachungaji wangu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya viongozi ya kanisa. Na utoke tu. Wakati unatoka, Bwana amepokea kitu. Si umepeana shukrani mbele za Mungu? Tusishindie kusema sina pesa ya kupeana. We have a lot. We have a lot to give. Kuja nyumba ya Bwana na ku give praise. Ambia Mungu una deserve. Ambia Mungu hakuna mwingine kama wewe. Na hapo umeanza kupeana. Umeanza kupeana shukrani kwa Mungu. Na ninapoendelea na kusema kama hii mambo tunasema hatuna kitu ya kupeana, ujue kwamba ni Mungu anatupea hizo mahitaji yetu. Tukisoma in Philippians, ili sisi tusiishi maisha ya kukaa na kusema hatuna what to give na already Mungu ametubariki. In Philippians chapter 4 verse 19 ni kwamba Mungu anatupea mahitaji yetu yote na yeye mwenyewe anaelewa. Philippians chapter 4 verse 19, and my God will meet all my needs according to his riches of his glory in Christ Jesus. Bwana asifiwe. The Bible ama neno la Mungu inatuambia kwamba hakuna siku Bwana atatuacha na hakuna siku Bwana atatupeleka mahali alafu watu wanaposema tutoe kitu, wewe unabaki kusema sina kitu. The Lord will supply our needs. In Philippians, nataka ukienda kukumbuka na kutoa, kumbuka kwamba Mungu atatupea mahitaji yetu. Na in fact hata una kitu, lakini ni Mungu mwenyewe anakupea. Na anapokupea peana yake. Na in fact Mungu anatupea vitu mingi na anahitaji tupeane kidogo. Tupeane hiyo maana Mungu anatushughulikia. This lady ama the widow, yeye alipeana kwa furaha, alisema niko na hii kidogo na nitapeana. Na wakati sisi tunapeana, wakati umeambiwa kupeana kitu, kuna hii example ya Mungu mwenyewe na Abraham. Nikikumbuka kuhusu Mungu alipeana mwana wake na akapeana kabisa, ni kupeana kwa roho mzuri. Na wakati sometimes sisi tunapopeana, tunapoambiwa utoe ng'ombe, unapoambiwa toa pesa yako tujenge kanisa, unapoambiwa toa plot tujenge kanisa, sisi tunapeana na uzito. Unapopeana unapeana and then kidogo unasema ni kama singepeana, ujue hiyo sio baraka yako, afadhali usipeane. Huyu mama alipeana willingly, yani alipeana kabisa akiwa amefurahia. Na siku ya leo ningependa sisi wa Kristo, sisi tulioitwa na sisi wale tunangojea kuona Yesu Kristo. Unajua wale wanangojea kuona Yesu Kristo hawana mchezo, wanasonga mbele kwa maisha yao na wanasonga bila kusimama. Bwana asifiwe. Hawa ndio ninapenda nikuongelesha, kwa sababu hata wao wakipatana na challenges wanaruka hizo ma challenges wakiendelea kutoa. Hata wanapoenda wanakuta kuna mahali imefungwa vizuri sana, wanaambiwa hapa hamtafika, hapa hatutaki mcross. Na wale wanasonga mbele wana cross kwa kutoa, kwa sababu wanajua mahali wanaenda. Bwana asifiwe. Nilisema wakati nikianzia kwamba hatuhitaji kutoa pesa peke yake. Kuna mambo ambayo ninataka Kusema nikisema Mungu anatupea mahitaji yetu. Ya kwanza ni kwamba tuitoe pesa yetu kwa sababu God will give what to give. Bwana asifiwe. Tunaposema toa pesa ni kwamba Mungu anakupea hiyo pesa ili upate kitu ya kupeana. Second ni kwamba wakati wetu, time, tutafute wakati wetu na Mungu. Bwana asifiwe. Ninajua sisi na ninaona wengi hapa ni Wakale. Sisi tunapenda kufanya kazi yetu sana. Na ukifika makanisa yetu ni kwamba utakuta mama ako huko nyumbani, baba ako huko kwa shamba, ni kazi ya baraka. Lakini let us sacrifice to give our time to God. Mara mingi tunasema Wednesday we are supposed to be in church kuomba. Mara mingi saa zingine tunasema saa 11 asubuhi tunahitaji kukuja hapa kanisa kuomba, lakini wale tunapata ni wale wachache. Nashukuru wana worship wanakuanga mapema, na nikasikia kwamba the first thing wanakuja ni kuomba. If we sacrifice our time, kutakuwa na nafasi Bwana atatutumia. Bwana asifiwe. Ninapenda hii sacrifice your time. Peana wakati wako kwa Mungu. God will create, I will create, ama Mungu atakuandalia wakati mzuri wa kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine tunaambiwa wamama mtoke na mwende muombe. Tunajikuta kwamba tumeshindwa na tumelala. Tumeshindwa na kupanga kazi ya nyumba. Na juzi tulikuwa tunafunzwa ku balance kazi ya nyumbani na kanisani. Na tukaona sisi tumependa kazi yetu sana. Sio mbaya kupenda kazi yetu, lakini we need to balance kazi yetu. Ni kwamba tukipeana wakati wetu kwa Mungu, yeye mwenyewe atatupanga. Bwana asifiwe. Peana wakati wako kwa Mungu. Kuna wakati sisi tunaambiwa tukue kanisani. Nilifika asubuhi nikakuta kulikuwa na mwalimu alikuwa anafunza watoto wasichana wadogo, na kukakuwa na mwalimu anafunza klasi ya wasichana wakubwa. Na nikaona wao walitangulia mapema. Na kutangulia mapema ni kwamba wali sacrifice their time. Walijipanga usiku na wakaona kwamba lazima niingie darasa nikutane na hao wasichana kwanza, ili baadaye niingie kanisa nipate kubarikiwa. Sisi tunahitaji kupeana, kutoa wakati wetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Peana wakati wako kwa Mungu. Na ninajua nikiuliza hao walimu, sitaita ni kina nani niliona. Nikiuliza ni kwa nini umekuja hiyo asubuhi na uko na watoto wadogo? Ni kwa nini umewacha hata labda ulitengeneza maji na kuweka maji hapo ili dadi akiamka apate maji yake? Nikiuliza ni kwa nini uliamua kutoka, chenye ataniambia ni kwamba nimeonja baraka ya kujitoa. Bwana asifiwe. Nataka nikimalizia siku ya leo, you plan your time ili upate kuonja baraka. Na ukionja baraka ya kujitoa, utawahi sahau. Ya mwisho ni kwamba peana wakati wako kwa Mungu. Na ukipeana maisha yako kwa Mungu, ile nilipenda kusema ya kwanza, ukipeana wakati maisha yako kwa Mungu. Saa zingine sisi tuko na mambo ambayo inatushinda. And if at all the reason of giving our life to God is this, God will bless your life. Sisi tunaweza amuka asubuhi na tuko na unyonge, unasikia huwezi kutembea vizuri, ukisimama unasikia uko na unyonge na hata hutaki kutembea kwa sababu mwili yako sio mzuri. Lakini kwamba if we give your life to Jesus, He will bless your life. Bwana asifiwe. He will bless your future. Mimi nikijitoa siku ya leo, amka tu jifurute, ukifika pale kanisani you will not remain the same. Bwana asifiwe. Na ningependa niseme kwamba wacha Bwana afurahishwe na kujitoa kwetu. May our giving and whatever we are doing ifurahishe Mungu wetu. The second point ni kwamba nilisema Bwana atatupea mahitaji yetu, kwa hivyo tujitoe na tutoe mali zetu. Ya pili ni kwamba lazima we need to be Excelling in our giving. Ni lazima sisi tuweze kuimarika kwa matoleo yetu. Na ukumbuke kwamba unapojitoa, unapoamka asubuhi, unapoamka asubuhi kwako na kwenda kando na kuombea mchungaji mwenye atahubiri siku ya leo. Unapoamka usiku saa 9 na kuombea mwalimu ambaye anafunza watoto wa Sunday school. Unapoamka saa 10 na kuombea mwenye anashughulika na usafi wa kanisa, ujue Bwana anaandaa baraka zako kwa kukuja kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Unajua kuexcel ni kwamba unapojitoa, umejitoa siku ya leo, ni lazima kukue na kuendelea, sio kusema nimejitoa na hakuna progress inaonekana, ni kwenda mbele na kujitoa. Kila unaona nilijitoa nikafanya hii, kesho nataka niendelee na kwenda juu. That is why kuna mwimbaji akasema nataka nipandishwe juu. Sisi tuweze kupanda juu kwa kujitoa. Bwana asifiwe. Kwa klabu yako ya kujitoa, umekuwa ukifunza, umekuwa ukihubiri, umekuwa ukiombea wenzako. Kuomba kwako na kwenda evangelism kwako, is it flat ama imeenda juu? Kwa sababu ni Mungu anatushughulikia. In 2 Corinthians chapter 8 verse 7 inasema kwamba but since you excel in everything, in faith, in speech, in knowledge, in complete heartedness, and in the love we have, see that you also excel in this grace of giving. Bwana asifiwe. Make sure you excel in this give, in grace of giving. Kumbe kujitoa na kupeana sio kwa uwezo yetu. Bwana asifiwe. Paulo alitaja hii neno kwamba Bwana, ninapojitoa, ninapofanya kazi yako Bwana, ninajikaza ili ikifika siku ya mwisho nisidharauliwe. Ni kwa nini Paulo alitaja hiyo neno? Ni kwamba kumbe kwa safari yetu na kazi yetu tunaweza fanya kazi according to our will. That is why Paul anasema ninajikaza ili nikifika mwisho Bwana, I will not be rejected. Na ni maombi yangu kwamba Mungu ninapohubiri, Mungu ninapojitoa na kutoa mali yangu, Bwana ninapojitoa na kutoa wakati wangu, Bwana wacha nikupendeze, ili ikifika siku ya mwisho utanikaribisha, utanikataa. Wale wanakataliwa ni wale walitenda according to their will. As we give, let us give according to God's will. Bwana asifiwe. Kwa mapenzi ya Mungu ni ile unatoa na ukitoa unasikia kuna kitu imetoka ndani yako. Bwana asifiwe. Wakati saa zingine wanasema watu wanaenda kanisa kuomba. Unajua kukuja kanisa kuomba ni kujitoa. Mtu anakuja kanisa ama mimi ninakuja kanisa kwa sababu chairman wa kanisa amesema tukuje. Kwa sababu pastor wa kanisa amesema tukuje. Ninakuja nikimaliza kuomba ugu sijui ni maombi gani, nina make sure pastor amejua niko. Na nina make sure nimeambia pastor mimi nimekuja, umeniona. Mapenzi ya Mungu ni ile unatoka peke yako kwako, unakuja unaingia kanisa, unaongelesha Mungu maneno yako, ukimaliza unaenda nyumbani. Na ifike mahali utaanza unaona Mungu ametenda maajabu, na utakuja kuongelesha mchungaji kwamba Mungu, ninashukuru Mungu umenitendea. Na hakuna mtu alijua ulikuja siku gani. Sisi ukitoa, wacha Mungu mwenyewe ajue. Bwana asifiwe. Ukitoa mali yako, ukitoa maisha yako, ukitoa wakati wako kwa Mungu, wacha Mungu mwenyewe ajue. Bwana asifiwe. Ili siku ya mwisho usikataliwe. Ili siku ya mwisho usiambiwe sikujui, hata kama ulitoa ni kama sikukuona. Wacha hata hiyo kujitoa kwetu Mungu aweze kupokea kabla hajatuona. Although Mungu anapopokea our praises, anatuona tukiwa tumeng'ara hapo mbele. Giving in our churches is not an easy thing. Kupeana kwa makanisa yetu na kupeana kwangu, wakati ninatoa pesa zangu, wakati ninatoa mali yangu, haikuangi rahisi.
That is why we keep on saying kanisa yetu imeenda chini, kanisa yetu imeenda chini. Ni kwa sababu sio kazi rahisi. Na kwa sababu sio kazi rahisi ni kwamba tunahitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Tunahitaji neema kutoka kwa Mungu. Inachukua the grace of God for us to give the right thing at the right time. Bwana asifiwe. Na inahitaji also total commitment. Inahitaji wakati wa kujitoa vizuri. Kuna pastor mwingine alikuwa anatuhubiria kwamba wakati unatoa, toa kitu yenye ukitoa kabisa unasikia umefinywa vizuri, yaani unasikia saa zingine tunaweza ambiwa mimi ninafanya kazi na labda ninapata pesa mingi sana, na ukitoa, for example tunajenga kanisa, unaweza toa sijui 50 shilling ama nini, lakini ile uko nayo ni mingi, unatoa hiyo 50 shilling na then unaona ni kama hakuna kitu umetoa, lakini tunahitaji kutoa ile ukisikia umetoa ni kwa Mungu, unasikia kuna pinchi, yani kuna kitu umetoa. Wacha Mungu atupee nafasi ya kuweza kutoa the right thing. Bwana asifiwe. Ya mwisho ni kwamba nilisema it is good for us to give the best to God. Na hii ninajua inatuuma sana. Sisi mara mingi tunaendanga kutembelea wamishonari, na kabla sisi hatujaenda, kuna kitu huwa tunatangaza kwa makanisa yetu. Tunasema msanye manguo, mulete vitu zenu kutoka nyumbani, hata mulete viatu kwa wamama, mulete mahindi tuweze tuchukue. Remember to give the best to God. Bwana asifiwe. Na sisi saa zingine, hata mimi kabla ya kujua, wakati tunatoa manguo zetu, hawa ni wamama, wakati tunatoa nguo ambayo tunatoa ni ile watoto wetu, ama mimi pia sifai hiyo nguo, na huenda ni nguo ambayo imetupwa imewekwa pale. Tunaona ili tuweze tupate baraka vizuri sana, give the best to God. Na the best ni gani? Ninajua mimi nikiwa msichana tulikuwa tunaambiwa mtoe manguo, na sisi tulikuwa tunatoa ile nguo kabisa, tumerusha, na saa zingine hata hiyo nguo inatolewa bila kuoshwa. Na hivi sasa after kujua na kwenda kwa mission places, tukajua kwamba kumbe wale tunatembelea ni watu wa Mungu na ni wale wanatuhitaji sana. Give the best to God. Nataka tujue siku ya leo tunaposema tunatoa, na ninajua soon tutauliza pia kutoa mahitaji yenu ili tuweze tupeleke mission field. Toa nguo yako ambaye ni smart, ile hata ukiambiwa rudisha hiyo nguo utasema hainitoshi, lakini ninaona ni smart. Make sure kama mama wa kanisa, ninajua ni mama anachukua hizo vitu, hata kama ni ya baba ni mpaka ipitie mkono ya mama. Wewe ulioitwa na wewe ambao unasikia this sermon today, make sure hizo manguo zimeoshwa vizuri, ninajua inakuanga safi, na make sure umeipanga vizuri, hata kama una pasi upange vizuri hizo manguo, maana kutakuwa na kitu itafika mahali inaweza badilishwa whatever umepeana, na uambiwe chukua hii ni yako. Utasikiaje? Ninaongea kupeana the best to God. Mimi ninatarajia kwamba nipeane ile mzuri, na labda siku moja Mungu atasema kila mtu mwenye ameshika gunia yake ya mahindi, kila mtu mwenye ameshika gunia yake ya viatu, penduka na uchukue kwako, ama penduka na upee mtoto yako. Itakuwaje? Wakati tunafanya kazi ya Bwana, wakati tumetoa matoleo yetu, wakati hata tunapeana wakati wetu. Unajua kuna wakati tunakosea Mungu. Giving our time to God. Tunasema tunaingia kanisa saa 4. Sisi tunakuja kufika mahali tunaongea, tunasema ninasikia worship team hata hawajaingia. Nimeona hata mchungaji ameenda, mchungaji wenu wako na gari. Utasimama Mchungaji alikuja hapa kanisa saa 11 asubuhi, na wewe unatembea ukiona kijana ya mchungaji amepeleka gari ameenda rafiki, na utaanza kusema ninaona hata mchungaji hajaingia kanisa. Give our time to God. Bwana asifiwe. Usianze, kuna tabia sisi tunafanyanga kwamba ninajua imefika saa 4 lakini si ninaona wazee watu wako hapo nje. Ni lazima tupeane the best kwa Mungu. Wewe mwenyewe kuja kanisa, haijalishi labda hata mchungaji alikuja usiku, labda hata hao wazee unaona nje waliingia, wameomba, wameombea washiriki mpaka wameenda, labda wanataka kusimama kidogo. Make sure kama ni saa 4, kama umesema Mungu ninaamka saa 9 usiku na ninataka kuombea kanisa, usikae useme ni kama usingizi, hata ni kama hata kanisa waliwacha kutukumbusha kuamka saa 9. Amuka hiyo wakati na uombe. Bwana asifiwe. Wakati umetumwa, kuna wakati unaona ni kama umeambiwa peana 10 sacks of mahindi kwa mahali, na utasikia ni kama ninaona kwa kanisa yetu AIC Kabarnet Farm hakuna mtu amepeana more than that. Nikipeana ni kama nimekuwa nimejionyesha. Na ujue ni Mungu amekuongelesha. Peana kulingana na chenye roho yako imeamua. Bwana asifiwe. Unahesabiwa pia tembelea fulani. Kanisa wamepanga tuende saa 10. Na wewe unasikia kwenda saa 8. Unasikia kabisa kuna kitu inakwambia tangulia saa 8. Na kutangulia saa 8 utakuta huyo mama anahitaji encouragement ya kuencouragewa ili kanisa wakifika amejijaza vizuri. Bwana asifiwe. Toa kulingana na chenye Mungu anakuambia. Usingojee mchungaji akwambie toa hii, toa hii. Ongelesha Mungu. Mungu, unataka nitoe nini? Mungu, unataka nitoe wakati wangu namna gani? Mungu, unataka nitoe maisha yangu namna gani? Na Mungu atakuongelesha vizuri. Bwana asifiwe. Kuna huyu Abel alipeana the best kwa Mungu. Na saa zingine mzazi wangu mmoja hajajua neno la Mungu. Na nikiwa mtoto mdogo hatukuwa tumejua sana. Alikuwa ana harvest mahindi na anatupea akiturushia kwamba mpeleke hizi mahali inapelekwa. Na mama angejua, hakujua neno la Mungu mpaka wakati huu. Anajua wakitoa kila kitu ya kwanza. Anaturushia na anasema mpeleke hizo mahali inapelekwa. Na sisi hatukujua inaenda wapi. Lakini anatuambia ni kwa sababu ilikuwa Jumapili. Tunajua labda hii ni ya kanisa. Na anatoa ile mzuri sana. Na ujue by then alikuwa anatupea akiwa asubuhi amelewa, na anarusha anasema hizi mpeleke mahali inapelekwa. Na kuangalia hiyo mahindi ilikuwa mzuri sana. Na tungemwambia mam, kwa nini unge boil? Anatuambia hizi sio yangu. Bwana asifiwe. Wacha wale wengine hawajajua neno la Mungu wajue neno la Mungu kwa kujitoa kwetu. Bwana asifiwe. Isikuwe watu wa dunia wanasema tunatoaje na hatuoni wale wako kanisa hawatoi. Toa the best kwa Mungu ili mkikutana na yule mwingine hajajua neno la Mungu, anakufuata na anaenda kutoa yake kwa nyumba na anasema wacha nifuate, nikifika mahali nitapeana. Si wakufuate wakifika mahali unapeana ni kanisa, na wakifika kanisa wanaingia ndani, wakiingia kanisa wanapatana na neno la Mungu. Let us set an example in our giving. Bwana asifiwe. Ni kwamba nimeongea kuhusu mambo tatu, na ni kwa nini ninasema tupeane the best kwa Mungu. Inaonyesha tuko na upendo wa Mungu. Expression of love to our God, expression of worship to our God. Ili unapotenda hii mambo, ili unaposema ninapeana the best, haikuangi ya bure. Bwana asifiwe. It is a way of worshiping God. Unapotoa mali yako, unapotoa wakati wako na kukuja asubuhi kabla hata watu kuingia kanisa, na kukuja na kusimama hapa na kuongelesha Mungu, nataka mwenye anaingia hapa asubuhi apate nguvu, ujue sio ya bure. Bwana asifiwe.
It is a way of obedience to our God. Wacha Mungu atusaidie sisi kanisa. Sisi wale tunangojea kurudi kwake Yesu Kristo. Tujue kwamba everything belongs to God. We have nothing of our own. Ili unapoishi siku ya leo, ili unapokaa, ili unaposhika gari yako na kwenda nyumbani, ili unapoenda na kukaa chini kwako, ujue we don't have anything of our own. Kila kitu ni ya Mungu. Give what you have decided to give to God. And by doing so, we receive God's blessings. Bwana asifiwe. Ninapenda sana kusema kazi ambayo unafanya sio ya bure. Na ninasema sio ya bure kwa sababu already kuna wenye wameanza kupokea baraka ya kupeana. Bwana asifiwe. So nataka ukifanya kila jambo unapofanya kwa nyumba ya Bwana, ujichoche kabisa vizuri sana kwamba ikifika wakati wa Mungu wa kunibariki, nitaelewa Mungu amenibariki kupitia njia gani. Bwana asifiwe. Na ninafurahi kwa sababu kumbe baraka labda haitakuja kwangu saa hii, lakini baraka itakuja kwa watoto wangu, itakuja kwa washiriki wale ninahubiria kila Jumapili. Bwana asifiwe. Fanya kazi ya Bwana ukijua kuna baraka. Nimekuwa nikiongea kuhusu principles of giving, na nikasema we need to give because God is the one to give us. God is providing our needs. We need to excel in our giving. We need to give the best to God. Bwana asifiwe. Na ili sisi tuweze kufanya hii mambo tatu ambaye nimetaja, ni kwamba tunahitaji kujua huyu Mungu sana. Bwana asifiwe. Unahitaji kuelewa huyu Mungu. Ninapotoa mali yangu ninatoa kwa nani? Huyu Mungu ananielewa vizuri. Ninapenda sana kwa sababu kuna vile unaposema Mungu ninakujua, Mungu pia anasema yes, I know you. Ili tuweze kutoa vizuri na ili tupate nafasi ya kujitoa, ni lazima tujue huyu Mungu vizuri sana. Unajua, usipojua mwenye unamtolea utakuwa na a lot of complaint. Na hata kanisa siku hizi imekuwa hivyo, lakini sio sisi. We complain kwamba tunatoa na hatuoni mahali inaenda. Tunatoa na tumechoka kutoa, lakini if we know, tukijua huyu Mungu sana, tutaendelea, hata hatutasikia tumetoa kitu, kwa sababu tunajua na tunaona mwenye tunamtolea. Bwana asifiwe. Tuweze tusimame. Na nina request worship team waweze kukuja mahali hapa. Tusimame ili nimemaliza kupreach. Nilisema ili tuweze tufanye hii mambo yote ni kwamba tujue huyu Yesu. Nataka nimjue. Page 92. Kwa sababu nyinyi mko pale na mnajua kabisa vizuri sana, nataka tuimbe hii wimbo ili neno la Mungu iweze ikuongeleshe na ikuingie vizuri, ili unapoenda nyumbani leo Bwana atakugusa na utoe whatever you have. Inasema nataka nimjue Yesu, nataka nikae ndani yake. Bwana asifiwe. Sijui kama unaweza 92. Nataka nimjue Yesu.